Sawa sawa. Kampuni ya Startimes imeombwa kuangalia upya bei za bidhaa zake ili ziwe rafiki kwa Watanzania. Hayo yameelezwa jijini Dar es Salaam na kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi wa Kinondoni, Muliro Julius Muliro, wakati wa mkutano wake na kampuni hiyo na mawakala wakuu wa kanda ya Pwani. Mengi zaidi na mwandishi wetu Moses Salile.
Mabadiliko ya kiteknolojia yaliyofanyika mwaka 2012 ambapo Tanzania ilihama kutoka katika mfumo wa analojia na kuingia katika mfumo wa kidijitali na hivyo kuwepo hitaji la king'amuzi. Kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi wa Kinondoni, Muliro Julius Muliro, katika mkutano unaowakutanisha kampuni ya Startimes na mawakala wake wa kanda ya Pwani na kutoa wito kwa kampuni hiyo kutoa huduma ya bei nafuu.
Na kimsingi sisi wateja tungependa kuona kwamba tunavipata baadhi ya huduma katika bei ambayo tunaweza kuimudu. Kwa hiyo ninyi mawakala ambao ni mkutano wenu, tuna hakika mtawakilisha yale maoni yetu sisi watumiaji, nini tunataka kifanyike au kirekebishwe ndani ya Startimes. Natambua kwamba mimi ni mgeni rasmi tu na ninachopaswa kukifanya ni kuzindua hii programu yenu ili mjadiliane.
Kwa upande wake, meneja wa Startimes kanda ya Pwani Davis Kisaka na mkurugenzi wa kampuni ya Rex Energy Francis Kibisa wameahidi kuboresha huduma zao.
Leo ni siku maalumu ambayo tumeitisha kikao au mkutano wa mawakala wa kanda ya Pwani, Lindi, Mtwara, Dar es Salaam, hapa Zanzibar na Tanga. Madhumuni makubwa ni kuelezea na kuboresha huduma zetu.
Tunashirikiana na Startimes kuweza kupeleka huduma ya umeme vijijini, na wao wakipeleka huduma ya ving'amuzi na pamoja na TV. Kwa kuwa tunaelewa bado tunahitaji umeme katika vijiji, sasa tumeona ni vyema tuweze kusisi kugawa huduma ya umeme au kutoa huduma ya umeme, wao wakitoa huduma ya ving'amuzi au na TV hizi.
Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, Moses Salile, TBC.